Chamazi yule yule ambaye anaamua mechi dakika za jioni sana.
Yeah. Yeah.
Katika mechi ambazo ameziamua dakika za jioni, zile za umuhimu, hii ni mojawapo.
Yeah.
Kwanza, excited yenu ikoje?
Tumefurahi sana. Tumefurahi sana. Ushindi inaonekana ni goli moja, lakini sisi point tatu hizi zimekuwa na thamani kubwa sana kuelekea uchampioni wetu wa ligi. Na thamani yake ni kwa sababu kesho wanacheza washindani wetu wawili kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ukishinda mchezo kama hivi, maana yake matokeo yote ya kesho ni mazuri kwa upande wako. Ingetokea tumetoka sare au tumefungwa, ingekuwa mbaya kidogo kwa upande wetu. Kwa hiyo tumeshinda, tunasema alhamdulillah. Mechi ilikuwa ngumu, ina pressure yake, ina tension yake. Kagera kama ilivyokuwa mchezo wa kwanza, wamekuja wamejitahidi sana kucheza compact, lakini pia walikuwa wanashambulia, walikuwa na striker wawili ambao wana nguvu kweli, Chiru hapa na yule Hamza wana nguvu kweli kweli. Lakini second half nafikiri uliona faida ya kuwa na wachezaji wenye uzoefu, lakini fitness level ya Young Africans. Muda ambao Kagera wanaanza kuchoka, yao ndo wanaanza mechi, Max ndo anaanza mechi, Aucho ndo anaanza mechi, Mzize ameingia na energy mpya kwenda kupress, Muda ameingia kwenda kupress, Max goli. Stella Azizi amekosa goli. Tulikuwa tumeupata vizuri kwa sababu simu yetu ambayo ilipotea hapa hapa Mbagala imepatikana tena hapa hapa Mbagala. Mudathir aondoka nyumbani akiwa na furaha leo, simu yake imerudi. Kwa hiyo wananchi, kuanzia mchezo ujao sasa ni mwendo wa kupokea tu simu ya Mudathir inshallah.
Nimeona umetoa hoja kuhusiana na issue,
Yeah.
kuna makala zinazoenea mitandaoni, lakini mwenyekiti wetu wa Yanga tegemea shida ni nini?
Mafanikio ya Yanga. Alafu individual baada ya ubingwa zinaanza count. Baada ya kupata goli kama uliona, players walikuwa jaribu kumsetia Aziz naye afunge aweze kuongeza idadi yake ya magoli. Kwa hiyo ni picha kwamba tunafukuzia lengo letu namba moja ambalo ni ubingwa. Alafu sio mbaya tukiwa na top scorer kwenye ligi yetu, kwenye timu yetu, tukiwa na MVP kwenye timu yetu, tukiwa na kila aina ya tuzo kwenye timu yetu. Kwa hiyo leo umekosa kufunga Aziz, lakini timu imeshinda. Tunasema alhamdulillah, lengo kama lengo kubwa la limefanyika. Michezo bado inaendelea, tuna mechi Mtibwa, tuna mechi Dodoma, tuna mechi na Tabora, bado mechi ziko mbele. Anaweza akafunga siku nyingine, lakini cha muhimu kwa sasa hivi ni Yanga ipate pointi 3. Yanga yo mabingwa wa ligi kuu.
Sawa, Ali, tunakumbuka.